Lakini siku hizi kumekuwa na fashion. Msimu ukiisha hata mchezaji kama ni mzuri wanamtoa tu. Ili aonekane Simba makasajili upya. Ili siku ya Simba Day ionekane kwamba kuna wachezaji wageni wamekuja. Hapana. Timu inatakiwa isivurugwe sana. Waliopo ni kuongezea tu nguvu kidogo na ili waweze kufanya vizuri. Kwa hiyo mwaka huu wa Simba Sports Club cha kufanya ni kwamba wafanye juu chini sana mwakesho wachukue ubingwa. Na timu ifanye vizuri kwenye klabu bingwa, sio kuishia robo tena. Niende nusu finali. Haiwezekani unajifunza miaka 6 yote unajifunza kitu gani? Timu tunataka iende nusu finali.
Shirikisho.
Iende finali kombe la shirikisho. Lakini shirikisho wenyewe ukiangalia Simba Sports Club akikaza tu anachukua, hakuna mtu akumtisha pale. Wote kashachezana. Yeye anabeba kama viongozi walivyoanza wataenda hivi hivi. Kwa sababu wameanza vizuri. Sisi sio Yanga bwana.
Si mmetoaga thank you kwa
Tumetoa lakini kwa huyu hatukutoa, tuna maana yetu.
Mna maana yenu?
Tuna maana yetu.
Au kwa sababu umesema ameondoka hamtaki aondoke.
Wewe umeona kama Yanga Afrika. Yanga Afrika mchezaji kuondokaga kwao ni mbinde. Miaka nenda rudi.
Mbona anaondoka kina Mawia tena?
Wanaondoka mpaka labda mtu mkubwa aseme au walazimishwe ndo anaondoka. Lakini hivi Yanga waruhusu wachezaji.
Kina Mawia
Yaani Yanga ukiingia kama wao wanajua tu kuingia, swala la kutoka hilo halipo. Wewe uliona mpaka Mayele hapo. Wewe uliona kipindi cha Morrison mpaka walilala nje. Umeona swala la Faisali. Swala la Faisali mpaka wakaenda kushtaki kwa sababu wao wakiona wanashindwa wanakushtaki.
si wanaenda kutafuta haki.
Leo wanakushtaki maana tunaonewa. Yaani ndivyo walivyo. Sasa timu kubwa kama Simba haina mambo yao. Simba ina misingi. Simba ni timu kubwa Afrika. Unajua Simba ni ya 5 kwa ubora Afrika sasa hivi. Yaani katika zile timu 1, 2, 3, 4, 5 ya. Sasa uulize wewe Yanga wanasema ya ngapi? Yanga sio ya 18 sio 20.
Imepanda Simba tena.
Simba imepanda. Na mimi nilishangaa sio vigezo hivi. Yaani Simba imepanda mwanangu.
Umeona wapi mchungaji?
Simba ni ya 5 kwa ubora Afrika.
Mbona?
Yaani timu za kuhesabu Simba imo.
Bwana.
Kwa hiyo ndo hapo utakuja kugundua kwamba Simba ni dude la kiasi gani. Juzi bwana nani alikuwa anazungumza nani? Uchebe, kocha wa Simba zamani. Anasema hivyo kwa Ulaya. Yes, anakaa Ulaya yule bwana. Anakuambia kila saa timu ambayo ukiambia Tanzania anakuambia ni Simba. Akaulizwa Yanga anasema hajawahi kusikia hata siku moja. Yeye anasema hajawahi kusikia, yeye anasikia ni Simba, Simba.
Hajakusikia. Wala sema Yanga na yenyewe inazungumziwa akasema.
Yeye inazungumzwa labda Afrika. Anakuambia Ulaya, nyinyi mchanganya vitu hapo. Yeye akasema Ulaya. Akasema Ulaya wengi sana wanaizungumzia Simba. Yaani unavyosema tu Tanzania anakuambia na kutoka Simba. Yanga Afrika hata Afrika unajua sasa hivi ndio imeweza kujulikana Yanga Afrika. Hata wakina nani kina Samuel Eto'o alivyokuja ambao mnaifahamu Yanga akamwambia Yanga. Akamwambia kuna timu inaitwa Yanga Afrika.
Bwana.
Akamwambia sisi tunaifahamu Simba tu.
Ndio akasema hivyo.
Ndio utajua Simba dude kubwa. Hiyo dude kubwa sana Afrika.
Bana, pamoja na ukubwa wenu.
Hata mimi ninaposafiri nje ya nchi najivunia sana sema nikiendaga kuna vaa jezi ya Simba.
Mnavaa jezi. Mbona sije kuona umevaa jezi?
Huyu huku sivagi hata siku moja.
Kwa nini?
Hutaniona navaa jezi ya Simba.
Unaogopa?
Hiyo nikienda Ulaya navaa jezi ya Simba.
Unaogopa mashabiki kucheka.
Wanajua kwamba wanatoka Tanzania. Unajua kwa sababu gani? Yaani Tanzania kwa Simba jinsi ilivyo, wanavyochukulia na watu wanavyochukulia nje ya nchi ni vitu viwili tofauti kubwa. Simba inaheshimika sana Ulaya. Mimi ndio nakwambia. Na Simba sio kwamba Simba inawakilisha Afrika. Kwa sababu mtu akisema tu Tanzania, anakumbuka Serengeti, anakumbuka Kilimanjaro, anakumbuka na Simba.
Yanga ishajulikana. Kwa sababu sasa hivi hata wachezaji wa PSG wanakuja kujifunza Yanga.
Mimi nakwambia hivi ili ujue, wewe hata yuko Kameruni tu. Nenda hapo Ghana, waambie najua Yanga. Labda siku ile Yanga alipocheza na Bediama.
Wanajua Yanga.
Mimi nakwambia Yanga haijulikani.
Lakini si umesikia na taarifa kocha wa Mamelodi kafukuzwa kisa Yanga.
Yanga kama wanakwambia hivi, Yanga ukijua itabidi na Mungu anayejulikana. Sasa na Mungu naye kacheza na mashiriki nani mashindano.
Huyu Yanga aliyemfukuzisha kocha wa Mamelodi kazi.
Ndio nakwambia hivi, Yanga ukijua hata siku ile wakati wanaenda South Africa. Washabiki wengi sana wanakuambia sisi timu tunayojua ni Simba. Simba ambayo kutoa Santos, Simba ambayo kufunga Orlando, Simba ambayo kucheza na Kaizer Chiefs, Simba yani Simba huko kafanya mabalaa huko. Huko South Africa.
Lakini huku sasa.
Shughuli hapa ndani tunajua tena. Kuna mambo mengi lakini Simba ni timu kubwa sana.
Pamoja na ukubwa huo mchungaji, sakata la Lameck Lawi linaonekana kuota mbao mpaka sasa hivi.
Wale wadogo tu wale wanapoteza muda.
Baadhi ya wachezaji tumewaona wakifanywa vipimo kwa ajili ya pre-season. Lameck Lawi amegoma, alikuwa kocha na
Atafanywa vipimo na atakuja tu. Yaani nikwambie hivi, Simba kwa Tanzania hii akimtaka mchezaji labda Simba hawajaamua. Hapa kuna vitu havijakaa sawa tu kwa muda mfupi.
kaenda Coast, yupo sasa hivi.
Hata akienda kule, si mtangaza huko, Simba atacheza.
Acheze wakati hajaja mchungaji.
Atakuja, si muda bado. Muda bado. Kwa sababu timu hiyo inaondoka lini? Timu inaondoka Jumatatu. Kwa hiyo tuna siku mbili hizi hapa. Atakuja tu na atafanya vizuri. Atakuja na atajiunga na wenzake, ataenda zao Misri.
Lakini taarifa zinasema Union wao wanajua ni mchezaji wao mpaka sasa hivi na amesharipoti kambini.
Yani wale Coast kuna kitu wanakitaka, wakishapatiwa tu hicho basi anaruhusiwa kuja huko.
Kitu gani kuna?
Ni mambo ya hela tu.
So wamesema amesharudisha malipo.
Simba yule tushamalizana naye. Sasa kinachotokea pale kuna mvutano. Kuna mvutano kati ya uongozi na viongozi wenyewe kwa wenyewe wanavutana. Lakini Simba ashamaliza kila kitu. Mbona nilizungumzia vizuri tu swala lile kwamba ashapewa hela awamu ya kwanza, awamu ya pili, sio akasema atamaliziwa. Mbona swala liko hewani? Yaani kwamba tu wao wanachofanya Coast ni kutucheleweshea tu mchezaji wetu. Lakini kwa kifupi ni mchezaji wa Simba, na maana Simba akamtambulisha. Simba sio wajinga mpaka amtambulishe.
Lakini kuna taarifa zinasema kwamba kuna timu ya Ulaya inamtaka.
Hiyo haijajulikana, lakini Simba mpaka mtu anamtambulisha ni kwamba tayari anajua kitu gani anakifanya. Yaani uongozi wa Simba uko makini kwenye swala la kutambulisha. Huwezi kumtambulisha mchezaji ambaye unakuwa huna uhakika naye. Ni wanachelewesha tu, lakini Simba atakuja siku zote. Muda wote. Na beki ya kina Lawi. Bonge la Simba itakuwa ya kutisha Afrika. Na hao waliopo kina Chasambi. Simba itafanya mambo makubwa sana. Ila kuna akili za watu zimefikiria kwamba mchezaji akitoka labda Ghana, akitoka Ivory Coast anaweza kufanya makubwa. Hiyo dhana waiondoe kabisa. Hiyo tena ni wengi wamepita Simba, kina Sawadogo wamekuja kuziba nafasi za Watanzania ambao wangeweza kufanya mambo makubwa, lakini wao wamekuja kuziba zile nafasi mpaka Watanzania wengine wamekosa nafasi kuingia Simba Sports Club. Maana yake ni kwamba tukiwaamini wachezaji wa ndani itatusababisha tufanye vizuri zaidi. Na wachezaji wa ndani wana uwezo mkubwa, ila sisi tayari tumesha kwamba mtu akitoka Ivory Coast, akitoka Ghana, akitoka wapi Cote d'Ivoire, wapi huko ndo mchezaji mzuri. Hapana, kuna ndani ni wazuri ambao kwa nafasi wanaweza kufanya mambo makubwa ndani ya Simba Sports Club. Na nilichofurahi hata usajili wa Simba sasa hivi una point sehemu ambazo zinaweza kaisaidia Simba. Kumbuka hata Simba ile hii ambayo sasa hivi tuna wachezaji wengi wanatoka haikuwa mbovu sana, ila tu utulivu ndani ya viongozi ulikuwa haupo. Sasa utulivu umerejea. Hata hao waliokuwepo, hii Simba sasa hivi ingekuwa na utulivu, viongozi wangekuwa na utulivu ndani ya Simba, Simba ingechukua ubingwa. Yeah.
Tuzungumzie swala la Jean Othos Baleke. Inasemekana upande wa pili wanamchukua aje kuchukua kumrithi Joseph Guede ambaye anatajwa kuachwa. Mshambuliaji aliyewahi kupita Simba na akaondoka, wana Simba kwa bado wanamtaka mchungaji.
Yule kama Yanga amemchukua, amepata mchezaji mzuri. Baleke ni mchezaji mzuri, anajua kufunga, tena anajua kufunga kwenye mazingira magumu. Na akipata watu wanaomzunguka ambao watakuwa wanamlisha, atafanya vizuri zaidi.
Anaenda kucheza na Chama tena kama ilivyokuwa Simba mchungaji.
Atafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo mimi ninachowaambia viongozi wa Simba, washabiki wa Simba, wala sio na wasiwasi. Baleke mwacheni aende, mpira ni sehemu yake ya maisha, na kama atafanya vizuri ndani ya Yanga Afrika, kwa jinsi ninavyomjua mimi Baleke na kwa jinsi alivyo na jinsi anavyojua kufunga, aikutana na watu wanaomzunguka, atafanya vizuri ndani ya Yanga.
Atakuwa na Aziz Ki, Pacome, Chama, Maxi
Atakuwa anazikua, atafanya vizuri. Ni mtu ambaye anajua kufunga, yaani kiukweli, yani anajua kufunga, ni mchezaji mzuri.
bila unafiki wowote mchungaji.